Baraka katika maisha yako, mvua ikanyeshe. Mwezi wa 9, mwezi wa kuzaa. Let this September be September to remember. Bwana akafanye mambo ambayo katika mwezi huu wa 9 hautakaa usahau. Naiona neema ya Mungu kwenye familia yako, naiona neema ya Mungu kwenye kazi yako, ofisini yako, kwenye maisha yako. Mwezi wa 9 pana sauti ya mvua tele, pana sauti ya mvua tele, pana sauti ya mvua tele. Na leo nataka nikufundishe, nataka nikusaidie ufanye nini ili uweze kupokea hiyo baraka ya Bwana, hiyo baraka ya mvua tele ambayo inaachiliwa katika mwezi wa 9. Oh, nataka nikufundishe leo, nataka nikutabirie leo, nataka nikuombee leo, nataka nikufundishe leo, nikupe vigezo na masharti. Mwezi wa 9 pana sauti ya mvua tele. Pana sauti ya mvua tele. Haleluya, ramasaiko. Unajua kuna watu ambao kila kitu wanasema ni mapenzi ya Mungu. Lakini nataka nikwambie, Mungu pia anataka mapenzi yako. Anataka uwe na mapenzi yako, uwe na haja ya moyo wako, uwe na makusudi ya moyo wako. Ndio maana inasema kwa Zaburi 20 mstari wa 4, anasema akupe haja ya moyo wako. Kuna haja ya moyo wako. Una haja gani kwenye moyo wako? Mwezi wa 9 ninataka uziandike hizo haja za moyo wako. Kama ni haja za kazi, kama ni haja ya mahusiano, kama ni haja ya uchumba, kama ni haja ya ajira, kama ni haja ya amani, kama ni haja ya maisha rohoni, kama ni haja zozote ulizo nazo, Bwana anataka haja zako zijulikane. Ni Mungu anayetupa haja sawa na haja ya mioyo yetu. Niko hapa ninahubiri katika Habari Maalum Television kwa sababu ndani ya moyo wangu nina haja ya kulihubiri neno la Bwana, na kwa vile niko na haja, Mungu ananipa haja ya moyo wangu. Na wewe pokea haja ya moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Mungu ameweka ndani yako uwezo wa maamuzi, kwa sababu hataki uende kama roboti. Ndio maana hata kumfuata au kuto kumfuata ni maamuzi yako. Kuwa na haja, kuwa na mipangilio, kuwa na mambo umeandika unayaombea, kuwa na